Niende kusema maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura yake ya 10. Nitazungumza jambo ambalo litakupa mwanga kidogo katika njia ya imani. Haleluya. Kwenye wakati tunaoishi leo, kanisa linahitaji kupata kuelewa maana ya imani. Jinsi ambavyo unaweza ukasema unaamini. Nikupe mwanga kidogo. Na huo mwanga utakusaidia katika mambo yote unayoishi hapa duniani, hasa kwa sababu ni Mkristo. Changamoto zile ambazo unaweza ukasema nimekuwa nazo zinaweza zikawa rahisi kuacha na kuondoka, na ukaishi maisha mazuri na ya ushindi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asilimia kubwa, Agano Jipya ni agano lililojengwa katika misingi ya imani. Agano Jipya, agano ambalo limekuingiza wewe katika Kristo, ni agano lililojengwa katika mfumo unaotawala mambo yote ya rohoni na mwilini kwa njia ya imani. Na hiyo imani inahitaji uijue vizuri ili uweze kuitambua nguvu ya hiyo imani, ukaishi vizuri duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani peke yake, neno imani ukishaigundua ni kuingia katika eneo lako la haki, ni kuingia katika eneo lako la maisha aliyokupa Mungu hapa duniani bila changamoto za kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zipo, lakini bila changamoto za kukusumbua au kukushinda. Haleluya. Kwa hiyo nikupe tu mfumo wa kiimani wa Agano Jipya kwa haraka, itakusaidia sana. Mfumo unaotenda kazi wa imani katika Agano Jipya. Haleluya. Kwa haraka kabisa, Agano la Kale nilisema hapa ni agano la ahadi. Agano la Mungu la kabla Yesu hajaja ni agano la ahadi. Agano baada ya Yesu kuja ni agano la utimilifu. Amen. Kwa hiyo ukiingia kwenye agano la kale, kwa mambo yoyote Mungu aliyowahi kuyasema, umeingia kwenye agano lenye ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kuhusu agano la kale ni agano lililokuja kwa njia ya unabii, lililoletwa kwa njia ya manabii. Kwa hiyo neno unabii kwa Kiebrania, kwa Kiyahudi, tafsiri yake ni ahadi, lugha inayotamka kwa mambo yatakayokuja ambayo hayajatokea bado. Yale yatakayokuja Mungu aliyesema atafanya, yale aliyosema atakubariki. Kwa hiyo mambo hayo yote yamejengwa katika mfumo unaoitwa ahadi, kwa kuwa unabii ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano Jipya hatuko kwenye mfumo wa unabii. Hatuko kwenye mfumo wa unabii unaotawala kwa mambo yatakayokuja. Tuko kwenye mfumo unaotamka yamekwisha timia. Kwenye eneo la Agano Jipya ni eneo linalokaa katika utimilifu, aliko katika mambo ambayo hayajatimia. Kwa hiyo unapoingia kwenye Agano Jipya, uwezo wa kujua mambo yaliyoko katika ahadi za Mungu, ukiyaona kwenye Agano Jipya utayaona yameshatimia. Haleluya. Na ukishayaona yametimia, ukiri wako wa kuamini yale yaliyotimia ni tofauti na ukiri wako wa kuamini yale ambayo hayajatimia. Kwa hiyo unapokuwa kwenye Agano Jipya ambalo limewaingiza ninyi nyote katika mfumo wa kimungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mmeingia kwenye mfumo wa imani ya Agano Jipya wa mambo ambayo Mungu aliongea na Waisraeli akawapa kama ahadi, yakaingia katika mfumo wa Yesu kuja kutimiza. Eneo la Kristo kutimiza, eneo la Yesu kuyafanya yale Mungu aliyoyafanya. Wewe ndio unaingia kwenye hilo, unaishi kwenye hilo na unasema na kutenda kwa kulingana na yaliyofanyika.
Nasikilizwa mpaka hapa. Kwa hiyo Warumi 10 mstari wa 17 unasema hivi. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Hiyo ni Agano Jipya. Anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Kwa nini iseme neno la Kristo? Kwa sababu neno Kristo ni eneo la uungu uliokuja duniani. Neno Kristo ni eneo la uungu wa Mungu uliokuja duniani ukavaa mwili ili kutimiza Mungu aliyoyasema katika eneo la uungu wa Mungu uliokuwa hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uungu wa Mungu usioonekana alikuwa akisema na Waisraeli, lakini hawakuwahi kumwona. Sasa kwenye eneo la uungu wa Mungu alioonekana uliotokea katika mwili ukajidhihirisha katika jina linaloitwa Kristo. Sasa eneo lile la kuwa Kristo ndiyo eneo linalopita katika utimizaji yale ambayo Mungu amesema alipokuwa haonekani. Haleluya. Kwa hiyo eneo la utimizaji ni la uungu wa Mungu uliojidhihirisha katika mwili kuyatimiza aliyoyanena Mungu alipokuwa haonekani. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo eneo hili sasa linaingia kwenye maisha yako kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kusikia, ili uweze kuingia kwenye utimilifu wa mambo Mungu aliyatimiza. Unahitaji kupata kusikia, ili ile hali ya kusikia kwako neno la Kristo liilete imani, ambayo imani hiyo ni ushindi, imani hiyo ni kufanikiwa, imani hiyo ni kuponywa, imani hiyo ni kubarikiwa, imani hiyo ni kuinuliwa, imani hiyo ni kusamehewa dhambi zetu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Unapoingia kwenye huo mfumo unaotawala katika ulimwengu wa leo juu ya mambo yote Mungu aliyoyafanya, maisha ya dunia hii, ukishasema ninamwamini Kristo, unazungumza juu ya habari ambazo umezisikia zinazotokana na mambo Kristo aliyoyafanya au Kristo aliyofanyika au Kristo aliyekuwa. Haleluya. Sasa kwa haraka haraka nikupe maeneo matatu au manne yatakayokuwa msingi. Wewe mwenyewe katika kujitafutia mbele utajazia maneno utakayoweza kuyapata, maana na wewe ni Mkristo wa muda mrefu. Nikupe maneno ya haraka yatakayokusaidia. Ya kwanza, eneo kubwa la kwanza la katika msingi mkubwa ambao tunaopata katika imani iliyoingia katika utimilifu wa mambo Mungu ameyafanya. Amen. Ni eneo la msamaha wa dhambi. Ni eneo la kuondolewa katika hukumu ya milele. Ni eneo la Kristo lazima aingie kwenye eneo la dhambi yako. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 29. Huu ndio msingi wangu wa kwanza wa mimi kujua nilivyokubalika katika imani ili niweze kuishi vizuri. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi, nachukulia hili neno kafanyika. Anasema hivi, yeye asiyejua dhambi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Kwa hiyo alikuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Haleluya. Andiko linasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Ili nini? Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nielewe ile andiko haraka. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, anza mstari wa kwanza wa pili, anasema hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 anaenda anasema, na hilo neno likafanyika mwili. Maana yake uungu wa Mungu ukapata kuonekana. Haleluya. Ukaweza kuonekana na tukaweza kukaa naye. Eneo alipokuwa mwili ndipo eneo alipofanyika dhambi kwa ajili yetu. Haleluya. Eneo ameshafanyika dhambi kwa ajili yetu, maana yake wewe na mimi tukimwamini, tukimkubali na kumpokea, tunapata kitu kinachoitwa kuwa haki ya Mungu inakuwa pamoja na sisi. Sisi tunakuwa kwenye haki, yeye anaingia kwenye dhambi yako, anapigwa, anahukumiwa, anakufa kwa sababu yako. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hilo eneo Biblia inasema limeshafanyika. Miaka 2000 iliyopita ameshafanyika dhambi kwa ajili yangu. Kwa hiyo nina uhakika sahihi kwa kumwamini Yesu nimesamehewa dhambi. Sema amen, amen. Sema na mimi amen. Sema tena amen. Ukishakuwa na huo uhakika, una uhakika wa mbinguni. Mimi na uhakika. Nimehubiri mkutano hapo nje, nimesema Yesu anarudi. Ninahubiri kwa ujasiri huku nina raha kwamba mbinguni naenda. Haleluya. Kama wewe hujaingia katika ile eneo, nimekuwa nikilitolea ile mfano la eneo la dhambi wakati Yesu anapelekwa kwa Pontio Pilato, ametafutiwa dhambi ya kuuawa haipatikani, inatafutwa kosa la kupigwa awawe, hakuna. Ikabidi alete mtu ambaye ni muuaji na aliyekwisha kuhukumiwa kwa kesi ya mauaji, anaitwa Baraba. Baraba akasimamishwa na Yesu. Alafu Pilato akawauliza Wayahudi, nani kati ya hawa wawili ambaye anastahili kuuawa? Wayahudi wakapaza sauti wakasema, Yesu wa Nazareti awawe, Baraba aachiwe huru. Lile eneo linatuconfuse mara nyingi. Tunaona ule uchaguzi wa wale Wayahudi, Yesu awawe, sio uchaguzi mzuri, kwa sababu tulitamani Yesu asife, lakini asingelikufa tusingeliokoka leo. Sema amen, amen. Kwa hiyo dhambi ya Baraba ikaondoka ndani ya Baraba, na haki aliyonayo ya Yesu ikaondoka ndani ya Yesu ikaingia ndani ya Baraba, na dhambi ya Baraba ikaingia ndani ya Yesu. Baraba akafunguliwa, akaachwa huru, Yesu akahukumiwa, akafa. Ndio hivyo hivyo ilivyo, akafanyika dhambi kwa ajili yako. Sema amen, amen. Ili haki ya Mungu iliyoko katika Kristo Yesu iondoke katika Yesu, iingie kwako, wewe uitwe mwenye haki, wewe uitwe mtakatifu, wewe uingie mbinguni. Yesu achukue dhambi yako aende mautini kwa sababu ya makosa yako. Piga kelele, sema amen. Hiyo ndio nasema ni hatua ya kwanza tulioweza kuona baraka za Ukristo. Haleluya. Za Kristo kufanyika dhambi kwa ajili yangu. Hiyo ndio imani, msingi wangu wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwenye eneo hilo simwogopi shetani, maana sasa haki ya Mungu imekuja kwangu. Maandiko yanasema aliyemwamini Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Anasema aliyemwamini Yesu ametoka mautini, ameingia uzimani. Nikikutazama wewe uliyemwamini Yesu, sikuoni huko katika eneo la hatari, sikuoni huko katika eneo la taabu, ninakuona kwenye eneo la haki, ninakuona kwenye eneo la waliobarikiwa. Sema amen, amen. Nakuona kwa wale waliotolewa mautini wameingia uzimani. Na kutia moyo na kuhakikishia shetani hana nguvu na wewe ikiwa Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yako. Geukia jirani yako mwambie usiogope duniani hapa. Haleluya. Sema amen. Sema amen.
Alifanyika dhambi kwa ajili yako. Shetani hana kesi ya kukushtaki, tuliongea hapa. Hana aina yoyote ya mashitaka ya kukushitaki, tuliongea hapa asubuhi. Kila kesi yenye mashitaka na hukumu Yesu alichukua. Kitabu kimeandika Wakolosai sura ya 2, naomba tusome. Wakolosai sura ya 2. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wamama, haleluya. Wanyakyusa kiala timpigwe. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 nasema hivi, na wa 14 na 15. Faida ya kujua kwamba tumemwamini Yesu. Anasema, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yetu. Sema amen, amen. Sema nimesamehewa. Ongeza tena sauti, nimesamehewa. Amen. Mstari wa 14. Sikiliza ulivyo mtamu mstari. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Akiisha tumesamehewa manake, sasa akafuta ile hati, maandiko yaliyokuwa ya kesi iliyonishitaki na iliyokuwa imebeba na hukumu ya mauti, akaifuta. Biblia inasema iliyokuwa na uadui kwetu akaiondoa isiwepo tena, akaiondoa isiwepo tena. Kila kesi ya dhambi na yenye hukumu na yenye kukufanya wewe uteseke duniani, hiyo kesi ilishafutwa. Piga kelele, sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Maandiko yanasema na hiyo hati ya mashtaka iliondolewa isiwepo tena. Wow. Nani ataniambia niuone Ukristo ni tatizo? Nani ataniambia nione Ukristo ni mgumu? Sina haja ya kutoa kafara ya mtoto wangu nikapate pesa. Kesi yangu ilishafutwa. Mimi sio maskini tena. Sema amen, amen. Kutawala, kumiliki, kuishi vizuri ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu ya watoto wangu, ni sehemu ya watoto watoto wangu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Ile kesi, yale mashitaka ya Adamu alifanya dhambi, ya kwamba nilizaliwa na wazazi wenye dhambi, nilizaliwa na wazazi wenye kuamini ushirikina. Mimi nilimwamini Yesu, hiyo kesi sina tena, hayo mashtaka sina tena, hiyo hukumu sina tena. Geukia jirani yako, mwambie hautasota. Geukie, mwangalie hata kama ni mama mkwe, mwambie hautasota. Mstari wa 14, wa 15. Mstari wa 15. Haleluya. Sema kesi imefutwa. Baada ya kuifuta kesi, anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Akazivua enzi na mamlaka ulizokuwa unamilikiwa na Ibilisi, alizokuwa anakutawala nazo kwa sababu ya dhambi. Akamnyang'anya Ibilisi kila uwezo, kila nguvu, mamlaka yote, asikutese tena duniani, asikuonee popote. Akamnyang'anya utawala ndani yako. Sema amen. Akamnyang'anya uwezo asikuonee, akamnyang'anya mamlaka, ili ya kwamba ukiamka asubuhi uende kwenye maeneo ya maisha, utoke ukiwa na afya, utoke ukiwa umebarikiwa, uende ukafanye kazi kwa mikono yako, mikono yako ikazalishe, mikono yako ikazae baraka za kutosha, na ukirudi nyumbani urudi na furaha ya kwamba umeteka nyara. Piga kelele, sema amen. Ukiona mhubiri anakuambia shetani ana nguvu, basi hajaona mashitaka yaliyofutwa na enzi na mamlaka alimvua. Sioni mimi shetani na mahali pa kunitesa, sioni. Ananijua, hana kitu cha kunifanya. Haleluya.
Hebu geukia jirani yako mwambie hana chochote kwako. Oh, haleluya. Kama una furaha kwamba hana kitu, piga kelele, sema amen. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amen. Piga makelele, makofi mazuri kabisa. Chukua hii point, shetani hana mamlaka, hana uwezo wa kukumiliki. Amka asubuhi, nenda kwenye shughuli. Nakwambia uhakika hana kesi ya kusimama kwenye kazi yako. Hana mashtaka ya kuzuia usifanikiwe. Utaanza biashara ndogo lakini itakuwa kubwa. Utaanza biashara ndogo na watakucheka, lakini itakapokuwa kubwa watashangaa, maana kesi hiyo ilishafutwa ya wewe kuwa maskini. Wewe hautalaaniwa. Mapepo hawana nguvu ya kusimamia biashara yako ianguke katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Mimi naona raha. Piga kelele, sema kalenda ya raha imeshafunguliwa. Eneo lingine la Yesu, nikupe kwenye hilo eneo la Yesu alivyofanyika, nikuonyeshe utimilifu, nikuonyeshe yaliyotimia. Huu si wakati wa kumwomba Mungu anibariki. Huu si wakati wa kumtafuta Mungu akubariki. Ni wakati mwingine. Alikuwa zamani haonekani, akaahidi, akaja katika mwili, akaonekana, akafanyika. Haleluya. Akaja katika mwili, akafanyika kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Wakorintho wa pili sura ya 8. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 8. Usipoelewa haya, hata wekewe mikono na askofu mkuu wa dunia nzima, hauna kitu utakachopata. Lazima uelewe, maana imani huja kwa kusikia, na imani ni eneo linalokuwa limeshamaliza kazi. Sio kwamba litaanza kazi, limeshamaliza kazi. Eneo katika Kristo ni eneo limeshamaliza kazi. Sio kwamba Mungu ndiye ataanza kazi. Mungu alishamaliza, akamtuma Yesu akamaliza. Haleluya. Kwa hiyo kwenye eneo hili wewe sio mtu wa kuombewa ubarikiwe. Wewe sio mtu wa kutabiriwa ukaambiwa wewe utashinda. Mimi nishashinda. Mimi nishabarikiwa. Geukia jirani yako mwambie mimi sina laana bwana. Mimi nishabarikiwa mimi. Sikiliza andiko hili. Biblia ikusaidie. Maana siku hizi sisi wahubiri bwana tunaweza tukakwambia huwezi ukafanikiwa pasipo maombi yangu. Wewe. Nifundishe. Oh, paka mimi nikumwagie mafuta nikupe, haiwezekani. Andiko linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, na yaliyokuwa yameingia ndani yako kwa imani umehesabiwa haki, na mwenye haki anaishi kwa imani, anaishi kwa yale Yesu aliyefanyika. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sema ninaijua. Unaijua ipi? Anasema hivi, alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Alikuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Piga kifua, sema mimi tajiri. Ongea, ongea, unaogopa nini? Sema mimi tajiri. Hakuna mtu atakayekwambia wewe ni tajiri mpaka ujitambue wewe ni tajiri. Nani anakutambulisha wewe ni tajiri? Maandiko. Biblia inasema wewe ni tajiri kwa sababu Yesu amekuwa maskini. Alichukua umaskini wako akakupa utajiri wake. Angawa alikuwa tajiri, lakini akawa maskini kwa ajili yenu, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hebu sema asante Yesu. Sina sura ya umaskini uliondoa ndani yangu. Kuanzia leo sitatembea na umaskini wowote, umaskini wa kifikra au wa kiuchumi, sitakuwa nao. Amen. Piga makofi mazuri kwa hilo neno. Ndugu yangu, sio neno la Pastor Absalom. No, no. Sio la kwangu wala sio la mchungaji. Ni Biblia. Hili neno hata mimi nalitafuta na nikalipata, nikaliamini, likanibadilisha maisha.
Haleluya. Limenibadilisha maisha. Niliwaambia pale nje, ninakaa kijijini kwangu, ninaishi kwenye eneo niliona mjini hapa nitoshi, napenda kujipanua. Na nikaamua nikae kwenye eneo ambalo sitaki kukaa na majirani. Majirani wana maneno maneno. Niende eneo ambalo nitajipanua kimaisha. Asubuhi nikiamka, ninachagua chakula nitakachotaka. Ni kuku, ni mbuzi, kondoo, kanguruwe, kako huko kwenye maeneo, nikakuchinja, nikuweka jikoni, kuendelea na maisha. Utafuga wapi ukiwa katikati ya mji? Eneo la garden, wewe mpaka ukapige picha kwenye nyumba ya watu garden. Mimi naye ya kwangu ya eka nzima, kila saa najipiga picha mwenyewe. Raha. Wewe unang'ang'ania ploti mjini. Ploti za mjini ni za biashara, maisha sio mjini. Katafute mahali. Geukia jirani yako mwambie panuka mahali. Mwambie panua maono yako. Walionionaga zamani nimeenda huko nje ya mji kabisa, waliniambia na umepotea. Nikamwambia nimepotea, mtakuja kugundua. Leo nikiamka asubuhi mapera yapo, matunda gani yapo, muogo upo. Nani anaenda sokoni? Hamna. Yako hapa. Raha. Mwangalie mwenzako mwambie wewe unatumia mshahara wako wote sokoni. Wakati Absalomu anayo nyumba hapa. Haleluya. Niliwaambia watu kwamba ninazo mbwa nyumbani na mbwa wanakula chakula kwa mwezi 700,000, watu wakashtuka. Mbwa tu 700,000 chakula chao. Wakati kuna mtu hapa amesoma na degree analipwa 300,000. Badilisha mawazo. Haleluya. Ingia katika eneo la utajiri. Sema amen. Haleluya. Sijisifu, lakini namsifu Yesu aliyefanyika kwa ajili yangu. Wewe ukikubali umaskini, Mungu akubariki na. Lakini mimi nimekubali Yesu ameshafanyika maskini kwa ajili yangu, na mimi niwe tajiri. Kwa hiyo roho ya utajiri ikaniingia, na iliponiingia nikapata mawazo, nikapata akili, nikapata fikra, nikaamua nifanye nini, nikatengeneza yale mambo ambayo roho ya utajiri iliyoko ndani yangu inaniambia fanya. Haleluya. Haleluya. Haya, mwangalie jirani yako, mwambie wewe sio maskini. Mwambie acha kujisemea semea maneno mabaya. Piga makelele kwa Yesu, sema amen. Na kama umeanza kuingia kwenye hiyo imani, hiyo imani tayari imeshakutambulisha kwenye roho. Tangu sasa hata yale madeni yanayokusumbua yanaenda kumalizika, na ule mtaji ulio mdogo unaenda kupanda, na ile kazi unayofanya ambayo hailipi, Mungu anaenda kukupa nyingine. Piga kelele, sema amen. Haya mambo ni ya rohoni, na nguvu inayofanya kazi rohoni inatawala iliyoko katika mwili. Kwa hiyo ukishatambua yaliyo rohoni, ya mwilini yanakuwa mepesi. Amena. Twende kwenye eneo lingine la tatu la imani katika Kristo Yesu. Alifanyika nani? Wagalatia 3 mstari wa 13. Sema na mimi, mashitaka yamefutwa na hukumu zake na uwezo wa kutawala na kunimiliki hawana tena. Wachawi watakuwepo, wataloga wachawi wenzao, lakini mimi hawaniwezi. Haleluya. Na mimi naruhusu uchawi uendelee kwa wachawi wachawi wenzao. Haleluya. Iko hivi, ukiamini kuna uchawi unakufuatilia, utalogwa. Na wewe utakuwa ni mchawi pamoja na wachawi. Kwa sababu huwezi kusema wengine wachawi wakati wewe mwenyewe unaamini ushirikina. Ukiacha kuamini ushirikina, unaondoka kwenye eneo la kuwa mchawi. Ukiamini ushirikina, utapewa chumvi ya upako na maji ya upako, utaenda kuzungushia nyumba yako. Huo ni ushirikina. Halo. Kuna watu wana chumvi hapa, Unazunguka nyumba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiku kwa jina la Yesu. Ushirikina. Ondoka kwenye chumvi. Biblia haijatuambia tunaokolewa na chumvi. Biblia haijasema kwamba tunalindwa na chumvi. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Na sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Wewe unatembea na chumvi ambayo imetengenezwa pale Mtwara, unasema ina nguvu ya Mungu. Acheni nayo mambo. Unatembea na maji, acha nikwambie, wengine wanakuja na maji kutoka Israeli ya uongo, hata kama yanatoka Jordan hayakusaidii, maana wanaoogelea pale kwenye ule mto ni wenye dhambi. Yale maji hayawezi kukuokoa. Yesu ndio maji ya uzima. Sema amen, amen. Achana na hao. Hizo siku hizi zimeingia ni biashara za wahubiri na manabii. Na ukiona mtu anakuja na title jina linaitwa nabii, kimbia. Maana atakuuzia kitambaa, atakuuzia sabuni, atakuuzia mafuta, atakwambia ina upako. Kumbe amenunua dawa hiyo mafuta hapo pharmacy. Tusidanganyane na vitu vidogo. Tumeokolewa kwa njia ya imani. Sema amen, amen. Na andiko linasema hivi, hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya mwana kondoo, damu ya thamani, damu ya Yesu. Kwa hiyo achana na hivyo vitu, achana navyo, simama katika imani. Haleluya. Hata Wayahudi walioko leo duniani, hakuna hata mmoja, kuna Yahudi, hakuna Myahudi hata mmoja anajiita yeye ni nabii. Alafu unakuta Mnyakyusa anajiita yeye nabii. Umetoka wapi? Wakati Kristo ni mwisho wa manabii. Yohana Mbatizaji ni nabii wa mwisho. Alafu mtu anasema mimi nabii mkuu. Alafu nabii anauza chumvi. Huyu nabii kweli? Mnisamee nyie mnaoamini manabii, poleni. Mimi ninachoamini ni hiki kwa dakika moja. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Sawa sawa. Ukisoma Mathayo 17 mstari wa kwanza kuendelea, akawachukua wanafunzi wake wale 12 akaenda nao katika mlima mmoja. Huo mlima akawacha wanafunzi 9 hapo chini. Akawachukua watatu akapanda nao kileleni. Petro, Yohana, Yakobo. Wangapi? Wale 9 kaeni hapo chini. Usiniulize kwa nini Yesu aliwatenga. Alipofika kileleni akabadilika sura Yesu. Akang'aa kama jua. Alafu akatokewa na Musa na Elia. Watu hawa wa Agano la Kale. Elia anasimama kama mwakilishi wa manabii wote wa vitabu vya manabii vyote vilivyokuwepo Agano la Kale. Na Musa anasimama kama mmoja wa vitabu vyote vya sheria. Kwa hiyo anawakilisha sheria na huyu anawakilisha manabii. Walipokuja kwa Yesu waliend over, waliachilia kazi zao zote, maana hakuna hata mmoja katika hao wawili aliyewakamilisha mwanadamu. Manabii wala sheria hawakumkamilisha mtu. Haleluya. Wakaja kwa Yesu pale mlimani, waachie mambo yote kwa Yesu. Wakiwa wanakabidhiana na Yesu pale juu, Petro na Yohana na Yakobo wakamuona Elia, wakamuona na Musa. Wakamkimbilia Yesu, wakamwambia, Mwalimu, tafadhali Bwana, uturuhusu tujenge hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Biblia inasema hivi, wingu likashuka. Kwenye ule upumbavu alikuwa anaongea, wingu likashuka. Maana Biblia inasema alikuwa anaongea asichokijua. Wingu likashuka, likawafunika wote. Alafu sauti ikatoka ndani ya ile wingu ikasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haikusema hawa ni wanangu, wala haikusema wasikilizeni hawa, msikilizeni. Sasa wakiwa wameanguka chini pale kwa hofu, hawakujua huyu ni mwanangu mpendwa wangu ni nani. Ni Musa, ni Elia, ni Yesu. Wingu lilipoondoka, Yesu akafuata akawaambia, msiogope, nyanyukeni, ni mimi. Wakainua, Biblia inasema wakainua macho yao wasione mtu yoyote isipokuwa Yesu. Kumaanisha hivi, kwa kusikia waliambiwa msikilizeni nani? Yesu. Namba 2, macho yao yasione mwingine, yamuone. Alafu Yesu akafanya kitu kimoja cha ajabu, akawaambia, maono haya mlioyaona hapa juu msimwambie mtu yeyote. Kwa hiyo wale kule 9 hawajui chochote.
Na ndio hao wanaotusumbua huko mjini. Wanajua kuna manabii, kuna manabii, kumbe hakuna chochote. Wale walioko kule juu ndio wanajua kwamba hao jamaa wameshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kama unaamini manabii, pole. Bwana akubariki. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Msingi ni agano la kale. Amen. Maandiko, mitume waliotuandikia vitabu hivi. Tunasoma agano la kale, tunaziona ahadi, tunasoma agano jipya, tunaona majibu yameshajibiwa. Sema amen, amen. Na Yesu ndiye alitengeneza maagano haya kwa njia ya kusema bila kuonekana, kwa njia ya kufanya akionekana. Tunaamini hayo. Ndio hayo yanayotupa haki. Sema amina, amina. Kwa hiyo kaa vizuri, imani inaweza ukapotezewa hapo barabarani, ukatoka unatembea na chumvi mfukoni, unajua una huo upako, kumbe ndio unayo matatizo ya kwenda kufa nayo. Mwamini Yesu tu inatosha. Sema amen, amen. Kama nimekukwaza, Mungu akusamehe, maana aliyekwazika ni mtu ambaye hana haki. Mwenye haki hakuna cha kumkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie ule mstari wangu, nasema hivi, mstari ule wa 13. Wagalatia 3:13. Namalizia jamani, nataka nimalizie. Mniwie radhi, sitaki nichukue muda. Haleluya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu piga kelele haleluya. Waliobarikiwa na Yesu, haleluya. Twende mstari wa 13. Wagalatia 3:13. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sema amen. Anaendelea anasema kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Woo! Alafu mtu anakuambia nitakuombea. Kuvunja nguvu za laana. Wewe huna maombi, Yesu alishafanyika laana. Laana haiondolewi kwa kuvunjwa na maombi yako ya siku 40. Ingekuwa hivyo tusinge watu wangelikuwa na raha. Maana waombaji wa kuvunja laana ni wengi na wanatapisha mpaka wanaambia tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika laana. Kumbe hakuna laana ya kutapika, ni kumwamini Yesu. Amwaminie yeye hahukumiwi, katoka mautini kaingia uzimani. Wewe unasema naombewa laana itoke. Kwanza jitambue umemwamini Yesu. Yesu ameshafanyika laana. Hautaiona laana ya yote, hautaiona laana. Wewe ukiamini unayo laana, hata ukiombewa haitatoka. Maana unaamini unayo laana. Unaamini wewe ni maskini, hutafanikiwa. Unachotakiwa kuamini, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa neno la Kristo. Unachosikia, sikia neno. Kristo alifanyika laana ya Torati, maana imeandikwa amelaaniwa. Yesu akawa laana kwa ajili yetu. Na laana ya Torati, ndugu zangu, ni nyingi. Mhubiri anayekwambia anataka kuondolea laana, mbona anakuuzia chumvi? Aweke hela mfukoni. Acha hizo biashara. Kristo alishafanyika laana. Hebu sema nimekombolewa kutoka katika laana ya Torati. Maana Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kama alishafanyika laana, ni wajibu wangu kujiamini nimeshatoka katika eneo la laana. Sema amen, amen. Usipoamini hivyo ukafikiri kuna laana mababu, hautatoka kwenye hiyo laana mpaka unaingia kaburini. Biblia inasema tunaokolewa kwa imani. Halo? Geuke jirani yako mwambie mimi sina laana wewe. Sema tena hakuna wa kunilaani. Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa kulisimamia hilo neno, binadamu chini ya jua, wala malaika wala kiumbe kingine chochote hakina uwezo kusimama mbele yako kikasema hautafanikiwa. Wawe wakitumia nguvu za giza, wawe watumia aina yoyote ya power, Wao watumia aina yoyote ya nguvu za kishetani, hawana uwezo kusimama mbele yako wakasema utakufa. Hawana uwezo wa kusema hautaolewa. Hawana uwezo yoyote dunia hii, hata akiwa ni malaika. Paulo anasema mtu mwingine akihubiri injili nyingine isiyokuwa hii na alaaniwe. Kumaanisha kwamba mtu atakayekuja kukwambia wewe umekosa, huwezi ingia mbinguni, wewe unayo laana na wewe umeshamwamini Yesu, huyo mtu amelaaniwa. Wewe umebarikiwa, anayekulaani amelaaniwa. Sema amen, amen. Kwa hiyo tembea na kifua mbele, tembea kwa ujasiri, ingia kwenye shughuli zako. Wachawi wako wengi, lakini katikati yao unaenda kufanikiwa. Wao wakikuangalia hivi hivi kwa macho, unaendelea kustarehe, wanakuangalia hivi hivi kwa macho. Hata waende Sumbawanga, waende wapi, hawawezi kufanya chochote. Sema amen, amen. Haleluya. Nafikiri niliwashuhudia pale nje, sikumbuki kama niliwashuhudia hapa. Nilikuwa kwenye mji mmoja unaitwa Kisii, Kenya. Huko Kenya unaitwa Kisii. Na nilihubiri mkutano wa nje, nikamaliza nikaondoka. Mwaka uliofuata nikaenda tena. Nilipoenda mwaka uliofuata, mchungaji mwenyeji kidogo akawa na mashaka ya mambo anayasikia katika masikio yake, kama anahisi kufa. Kaambia wewe huwezi kufa, utakufaje? Anaamini amini vitu vya kijinga. Lakini kumbe mimi sina habari. Mkutano, wenyeji wa ule mji ambao wanatumia uchawi waliposikia tena Absalomu anakuja, wakatafuta nguvu za uchawi. Kwanza wanizuie njiani nisifike. Mpaka nimefika, wale wachawi walioletwa pale ili wanizuie wakashangaa, amefika. Mimi sijui. Namaliza mkutano, tuko kanisani kwenye ibada kama hii, na ile kanisa linachukua video, wanazo kamera 3 4, kwa sababu wanapeleka kwenye TV moja kwa moja. Ni kanisa la watu 2000. Kilichotokea, sauti kaniambia nikiwa madhabahuni, kuna wachawi wako ndani ya ile kanisa, wakamate. Nikamwambia Mungu, wachawi? Nikamwambia kanisa, kuna wachawi. Nasikia Mungu ananiambia hapa kuna wachawi wamekuja 12 wako huko kanisani, ni wakamate. Kwa hiyo wahudumu, mashemasi, fungeni milango. Niko kwenye akili za kibinadamu, wafunge milango tuwakamate. Sasa hata na wahudumu nao wanashindwa kuelewa haraka haraka kilichotokea, kwa sababu niko madhabahuni. Madhabahu ni kubwa, hakunaga mtu huku nyuma, mchungaji na wenyeji wengine wanakaa hapo wote. Kwa hiyo mimi niko peke yangu madhabahuni, mtu akaanguka, mtu akaanguka, sijui alitokea wapi. Mimi nilikuja kushtuka tu mtu yuko nyuma yangu amebeba kamfuko kenye chupa ya mafuta, manyoya sijui ya nini, ana vitu vingi tu vitakataka, anakoroma kama mtu anataka kukata roho, anatoa sauti kwa mbali, anasema unaniua. Mimi hata saa hiyo sijui ilikuwa inatokea, namuona tu mtu huyo hapo, na mimi nikashtuka kidogo. Mchungaji mwenyeji yuko pale anaitwa Ken Nyarieko, na mchungaji mwenyeji ambaye mwenzangu ambaye nasafiri naye anaitwa Jeremia Obedi, wako pale. Ghafla na wao wakashtuka. Nikamwona Jeremia na Ken Nyarieko wamekimbia mpaka mlangoni. Wameshtuka, wanasema ni kitu gani kimetokea? Yule bwana anaongea lafudhi ya Kinigeria na anasema unaniua. Nikamuuliza, who are you? Nani wewe? Akaniambia mimi naitwa Hussein Mohamed. Nikamuuliza, where are you coming from? Unatoka wapi? Akasema I'm from Abuja, Nigeria. Natoka Abuja. Abuja, umekuja kufanya nini hapa? Akaniambia nimekuja kukuua. Nikamwambia niue sasa. Akaniambia nimeshindwa tangu ulipoanza safari. Nimejaribu kuweka mitego barabarani ya ajali, sikupati wala sioni gari lako. Ngoja nikwambie nyewe wapendwa, hakuna kiumbe chochote duniani kinaweza kusimama mbele yako. Huyu Yesu aliyetukomboa, aliyetuondoa katika laana, aliyetubariki kwa baraka zote za Kristo. Hakuna kiumbe duniani. Wajigeuze popo. Ngoja niwaambie, nawaambia kitu ya kweli. Nilihubiri katika wilaya ya Karatu. Wilaya ya Karatu kwa Wambulu kule na Wamang'ati. Mahali panaitwa Endamaga. Ni kwa Wazabe, Wamang'ati na Wambulu. Nilienda kuhubiri porini sana, kijijini kule karibu na ziwa ya Eyasi, nyuma milima Ngorongoro. Nikaambiwa na mchungaji, hapa bwana, World Vision imekuja kutuchimbia maji. Vijiji vyote vimepata maji.
Lakini kijiji chetu hapa tuna wachawi. Mzee mmoja anasema maji hayatatoka hapa. Jamani, nazuia maji kweli? Hawa jamaa jeuri kweli. Yeye mwenyewe anahitaji maji, lakini kweli mchawi ni mchafu tu. Maji anatoa wapi? Anataka kutoa. Mashine za World Vision zinakufa tu, zinakufa tu, zinakufa. Mpaka World Vision wakakata tamaa wakaondoka. Maji hayajatolewa. Nimekuja kusimama niwe nahubiri, nikamkumbuka huyu, naambiwa kuna mchawi. Nikasema jamani, nimeambiwa kuna mtu hapa amezuia maji. Na anakuaga saa nyingine usiku anageuka nyau au mbwa. Anatembea kwenye nyumba za watu kutesa watu. Namuonya Absalomu, nimeingia kwenye hii town, asijaribu kuwa nyau wala mbwa, maana tabaki nyau mpaka atakufa. Kumbe mimi naongea ananisikia, mke wake na watoto wananisikia, maana hawako mbali. Usiku nimelala, nimeamka asubuhi, naamshwa na mchungaji, amka kuna wageni. Namwona mama na watoto wake. Nini mama? Nikuombeni. Anasema baba tuokoe. Wanapiga magoti. Nini? Mume wangu amekuwa nyau. Na sikuomba, nilisema utakuwa nyau, acha mchezo, tuko hapa wanaume wa Yesu. Na mimi nataka iwe hivi, yoyote anayekusumbua katika nyumba yako akija kama nyau, panya, abaki kama nyau, abaki paka hivyo hivyo. Sema amen. Sisi ni viumbe vipya Bwana, ya kale yamepita, hatuwezi kunyanyaswa. Tuko ndani ya Kristo, hatuko ndani ya utawala wa kibinadamu, tuko ndani ya Masia. Na yoyote atakayekugusa wewe amemgusa yeye. Kwa hiyo hawataruhusiwa. Sisi ni mboni ya jicho lake. Haleluya! Yule mchawi wa Nigeria akachanganyikiwa. Rudi basi kutoka hapo, arudi Nigeria hawezi. Nilimuuliza unatokaje hapo? Ulikujaje? Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ulikujaje huko? Akasema nimekuja na nguvu za kichawi. Mko wangapi? Akasema tuko 12, mimi ni kiongozi. Anaitwa Hussein Mohamed. Akabaki pale Kisii, wakamtafutia mahali pa kukaa, wakampeleka immigration. Mchawi amekuja wapi? Umekujaje? Umuue Absalomu. Utaweza? Nani amekuleta? Kuna watu hapa wanatumia nguvu za uchawi, uliharibu biashara zao. Kumbe ndio jirani yako mwambie kuanzia leo naenda kuteka mateka wote wanaotumia uchawi, itakula kwao. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na kama na wewe unatumia ilizi huko hapa, iache mara moja, maana hao jamaa wameshasema hivi itakula kwako. Kwa hiyo achana na ilizi, muamini Yesu. Sema amen. Tuko ndani ya Yesu Bwana. Sisi tunatamba. Amen. Neno la mwisho, Wagalatia 4 mstari wa kwanza niondoke. Mungu awabariki kwa kunivumilia. Lakini acha niwape tu neno moja la mwisho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusikosane jioni pale, tuonane jioni. Na CD hii ya mahubiri inatoka leo leo. Hii asubuhi hii ya leo, eka oda. Ukikosa tukiondoka utaitafuta utaikosa. Haleluya. Waebrania 4. Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa kwanza. Nasoma tu kwa haraka. Biblia inasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Mgeukie jirani yako mwambie, angalia usije ukakosa raha. Mwambie tena usikose raha. Haleluya. Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Ina maana ukiwa na imani raha ni lazima. Sema amen, amen. Inasema hivi, angalia mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia katika hiyo raha. Maana sisi nasi tumehubiriwa habari njema vivyo hivyo kama hao, lakini hao walikosa kuingia kwenye hiyo raha kwa sababu hawakusikia kunakotokana na imani.
Mimi natamani uingie kwenye imani. Ukiingia kwenye imani, unaingia kwenye raha, sio kwenye tabu, sio kwenye mapito, sio kwenye dhiki, unaingia kwenye raha. Hebu sema raha. Nikawaambia watu hivi, nafikiri katika hii wiki, raha haipo mbinguni. Kwa sababu raha kwa Kiebrania tafsiri yake ni kukaa katikati ya wasiokupenda, wenye wivu na wewe, wanakupangia mabaya, wanakutengenezea hila, lakini katikati yao unainuka, unapita juu yao, unamiliki mbele yao, unastawi mbele yao. Wanasema hautafanikiwa, ndio unajenga nyumba mpya nyingine. Wanasema utafukuzwa kazi, ndio unapanda cheo. Piga kelele, sema amen. Ukiwa katikati ya maadui, wakati wanaenda kwa waganga na wachawi uteseke, wewe ndio unapanda juu zaidi yao. Haleluya, haleluya, sema amen. Geukia jirani yako mwambie raha ipo. Tunasema oh, mimi sina raha duniani. Nani amekwambia? Yesu alisema njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha. Iko hivi, unaanza zero, unaanza kufanikiwa, na wasiokutaka hawataki ufanikiwe. Wengine tumbo moja umezaliwa nao, wanasema hawezi fanikiwa, lakini ghafla wanashangaa umenunua ploti, umejenga. Sema amina, amina. Wanashangaa umefungua biashara imeanza kustawi, wanashangaa umefungua na nyingine, wanashangaa unaagiza container kutoka China, wanashangaa unafungua petrol station, wanashangaa unafungua shule ya msingi, wanashangaa umejenga hoteli nzuri mjini, wanasema huyu ni Freemason. Wataendelea kuumia usiku, hawalali wakikufikiria, wakati wanapiga usingizi huko kwenye raha zako na Yesu. Natangaza kuanzia saa hii, mkono wa Bwana umefunuliwa kwako. Mungu ameenda kuinua wokovu wako ndani ya nyumba yako. Piga kelele, sema amen, amen. Unaenda kuiona raha. Piga kelele, sema raha. Kuna watu lazima waone raha leo. Maadui zenu wataibika mbele yenu. Wakati unaondoka na gari yako, ulianza na mguu, ukanunua baskeli, ukaona ni muujiza. Ukashangaa umenunua na pikipiki, ukaanza kuringa. Ile pikipiki bwana. Unatoka ghafla mwaka uishi huko kwenye Toyota. Saa nyingine hata sio Toyota kubwa. Toyota gani za gari za bei ya chini? IST. Zile za wamama. Sema amina, amina. Nyewe wamama usipoendesha IST sauri yako au RAV4, RAV4 ni za wamama. Maana hataki kuhangaika jinsi ya kupaki, kadogo dogo tu anapaki hapo. Yaani walikufahamu ulitembea kwa miguu na walisema hautafanikiwa, ukanunua baskeli. Walisema hufanikiwi, ukanunua Toyo. Wakaona wivu, wakaenda kwa Kalumanzira, wakakutaja kule hautafanikiwa na pikipiki itakuwa, wakashangaa umenunua Toyota Cruiser. Wanasema itakuwa barabarani, wanashangaa unanunua ploti pembeni na yeye. Amenisogelea yule mchawi anagonga mguu. Mara unamwambia tafadhali, kama unaona vipi nikupe pesa kidogo niachie ka ploti kako. Hiyo ndio inaitwa raha. Na mimi nimemwona Yesu aliyekuja kunipa raha. Hakuja kunipa mateso, nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini. Amekuja kunipa raha. Watoto wangu wasome, wafanikiwe, waende chuo kikuu. Maadui wanasema hawatasoma, wataenda kusoma. Waonekane watoto wangu kwenye ndoa, wanaoa na kuolewa kwa harusi. Waonekane watoto wangu wanapata watoto na watoto na watoto. Mimi nakula raha mpaka uzeeni. Wanasema utakufa na sukari, wanashangaa bado una bonge la afya. Yes. Wanafikiria utaachwa na mumeo, wanashangaa ndio amekununulia na gari. Mimi nawaambiaga watu nina gari yangu moja, natembeaga na mke wangu. Mke wangu ana gari yake, mimi na gari yangu, na sishikagi gari yake. No. Siendeshi kabisa, maana mpaka niombe ruhusa, ninaendesha ya nini?
Maana mimi na ya kwangu, lakini nina gari ya mapenzi, nina gari ya mapenzi ya mke na mimi. Hiyo ni mimi na yeye. Kwenye Land Cruiser sitaki akae. Maana ni mkubwa mpaka apande pale juu. Mke wangu ni mkubwa mkubwa kidogo, anateseka. Ile ni gari ya kazi. Hizi hapa nilizonazo ni za kazi. Sasa nina gari ya mapenzi ya mimi na mke wangu, Mercedes Benz. Fupi, inamfanyia masaji akitaka, inamchua. Yaani unakaa kwenye gari inakuchua chua. Sio unaenda safari unasikia mwili unachoka. Unabonyeza tu batani hivi, alafu vitu vinatokea kwenye mgongo vinakuchua chua. Raha. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Inamisha kichwa. Mbona muinamishi kichwa mnaniangalia bado? Bado mnanishangaa shangaa. Ni raha. Sema asante Yesu. Ulikuja kwa ajili yangu ili nisiaibike, ili nisiteseke, ukaniokoa. Ninaamini umefanyika umaskini ili mimi niwe tajiri. Sitateswa na roho ya umaskini. Ukafanyika laana ili baraka za Ibrahim zikae pamoja na mimi. Sitalaaniwa na mtu katika jina lako Yesu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki.